Siku ya leo mgeni wangu anaitwa Moji Short Baba. Moji Short.
Yes.
Why Moji Short Baba?
Moji Short Baba.
Eh.
I think ufupi kitu ya kwanza.
Ulikubali?
Inasemekanaga ujikubali mwenyewe. So for me, I think growing up nikiwa primary school na nikiwa high school, kitu kikubwa nilikuwa na one of the main things nilikuwa na enjoy juu ya hiyo maumbile yangu ya kuwa mfupi.
Eh. Eh. Height yako.
Na pia nikiwa high school ndo nilijipea short baba, ilikuwa juu nilipata ndevu nikiwa high school.
Mm. Oh, really?
So watu walikuwa wananienjoy sana. Nilipewa a lot of suspensions nikanyoa ndevu mimi.
Really? So ulikuwa hutaki kunyoa ndevu kisa?
Nikiwa si eti sitaki kunyoa juu inamea, unajua, na sasa I have no control.
Uh-huh.
Ilikuja mapema.
Okay. So why is the school suspending you for beards?
Because they're saying nilikuwa nafuga. Lakini unajua pia ile ujana tunaeka sideburns, nikinyoa sinyoi yote.
Ah, okay. Unasumbua tu.
Ilikuwa mixed school pale, unajua. Lazima unajaribu kutisha kidogo.
Hey! Ulisema kama kimo ndio ulinyimwa lazima ushtue na ndevu.
Ndevu zilikuja mapema. Form 2 nilikuwa nazo. Alimu alikuwa ananiambia unajaribu kutuonesha nini, especially wale hawakuwa nazo.
Okay.
Walikuwa na wivu kupindukia. Alikuwa anashinda akisumbua leave pass ni hata principal ashaniandikia leave pass na tu nikanyolewe ndevu.
For real?
Yeah, for sure.
You are not losing both ways.
So watu walikuwa wanapenda. So mimi nikachukua hizo vitu zote na naitangwa jina langu ni James Moya.
Okay.
So watu mtaani walikuwa wananiita Moshi. So
Eh, Mudojoba. Eh, James Moya.
James Moya.
Oh, okay.
So nikachanganya hizo James Moji nini Short Baba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu nilikuwa natafuta kijina mtu akisema hivi, unaona sasa unaniuliza kuhusu hiyo jina.
Okay.
Nilikuwa nataka discussion.
Imagine what?
Nikiwa mtoto tu nikasema nataka jina nikisema mahali watu wasahau.
Yeah.
The same hivyo ndo tulikame up na jina pia Kelele Takatifu na pia hii jina.
Mm. Okay. Oh yeah. Up before uende solo ulikuwa kwa Kelele Takatifu. Mulifanyana nini? Nafikiri watu wakiokoka huwa wakosani. What happened?
I think nile unajua mkikua, mtu kama yeye tulianza na tukiwa high school 2006, tulikuwa 15 years I think, 16 years hapo.
Eh, yeah. Yeah. Yeah.
So 10 years on mko 25, mko 26 years, mko watu tofauti kabisa.
Mm. Yeah. Yeah.
Mawazo yenu ni tofauti.
Mm. Style inabadilika.
Alafu vile mkitaka kufanya mambo inakuwa tofauti. Alafu pia unajua Wakristo ni tofauti mkifanya muziki ya Kikristo.
Mm-hmm.
Because unajua muziki tuseme ya kidunia mnaweza amua mfanye kibiashara.
Yes.
Like sisi si marafiki tunaimbaga pamoja sawa.
Okay. Mm.
Tunapatananga saa 8 nini.
Mm.
But hii ya Kikristo lazima mkue mko pamoja kimawazo kifulani.
Okay.
So ikakuwa hatujakosana.
Kuna wale wanataka neno na kuna wale wanataka mdundo na kuna wale wanataka scandal.
Hata sio hivyo tu. Unajua
Sasa mlikosania wapi kwa scandal?
hatukukosania juu sisi wenyewe I don't think kumetokea ma scandal.
Okay.
Juu siwezi sema ati mimi ni mzuri, but naweza sema si ati sisi tumetokea kwa ma scandal.
Mm.
Ilikuwa tu hiyo kukua tu, mnakuwa watu tofauti mkaamua hapa hivi badala tukosane ama badala tofautiane sana, wewe fanya mambo yako na anaimba na mimi pia naimba.
Okay. Kwa wote inaonekana wewe ndio umefanya vizuri zaidi. Wenzako wako wapi?
Ako tu anaimba pia.
Okay.
But unajua muziki ni kama mpira.
Ndio.
Naweza kuwa sahi muziki lakini kesho anaweza amka tu aimbe wimbo moja alafu mambo ikapinduka.
Badilika. Okay.
Muziki mmoja tu
But you guys stay in touch, mnajuliana hali. Okay.
Lazima tuongee, tunajua pia hatukuachana kwa ubaya, tuko pamoja.
Yaani hamkuachana kwa ubaya? Okay.
Yeah, tunaongeanga kila wakati. Of course, bado hata muziki za Kelele Takatifu zinatengenezanga shilingi 2-3, so lazima tukae pia tukiwasiliana hata kwa sahi ili ndio tujue venye tutagawana hiyo machoa kakiru.
Okay. Okay. I tell you.
Yes.
Moji Short Baba ndani ya studio. Una swali kwake, feel free, you know what to do. 22494 nambari yangu ya SMS. Leo yuko katika kitengo cha Ilikuaje. Nitakuwa tunajua mengi zaidi kumuhusu. Na yuko hapa kuzindua his latest. What's your latest, Moji?
Latest song nimefanya na Daddy Owen inaitwa Sitadanganya.
Sitadanganya.
Yes.
Nitakuwa nakuchezea in a short while. Moji Short Baba. Moji Short, ni challenges gani umeweza kupitia katika utotoni wako? Unajua wakati mwingi watu wanaona ma stars, wanaona kwa ma videos, living the life, tukiwafuata kwa mtandao Instagram.
Yeah.
Oh my friend, never a dull moment, rich, you know, and all that. Hiyo vavamvume.
Yeah.
But who is Moji Short Baba na ni na umekuzwa vipi?
Mi kama Moji Short Baba, mi nilizaliwa mamangu alinipata akiwa mdogo sana.
Umri gani?
Alikuwa I think 16 years.
Oh really?
So kwa muda huo tulikuwa tunaishi Mai Mahiu, wenye wetu Narok.
Okay. Ilikuwaje kukuzwa na mama mchanga?
Well, unajua sasa by virtue of kwa mchanga alinirudisha nyumbani kwa mamake.
Mm. Okay.
Mamake ambaye ni nyanyangu ambaye nampenda sana.
Mm.
Sasa yeye hakumfukuza nini, alimkubali na babu yangu pia ni Mungu amlaze pema. Pia mamangu pia Alienda mbinguni.
Oh dear, so sorry.
So nililelewa kwa nyumba ya shosho yangu. So shosho yangu alikuwa na watoto nane. Alafu sasa mamangu akampata mimi nikakuwa ni kama mtoto wa tisa.
Mhm.
So nilikuwa last born, ambaye alipendwa sana. Kwa sababu wengi wao hapo sasa nilikuwa auntie zangu wengine wanajiona kama pia hao ni mama.
Okay.
So nilikuwa na mama wengi.
Mm. Okay.
So tulikuwa naishi Mai Mahiu, lakini pale Mai Mahiu tulikuwa tunaishi, nyumba yetu ilikuwa mahali kwa mlima.
Mm.
So kulinyesha mara kadhaa, nyumba ikabebwa. Na wakati ingine pia ardhi ikapasuka, pia nyumba ikakuwa hapo iko na shida, so ikabidi tukuje Nairobi kwa sababu tulikuwa na shamba Nairobi.
Oh dear. Mm. Okay.
Na ni kitu funny nikiambiwa
Unasikia walikuwa na shamba Nairobi. Hii ni town.
but unajua
Watu wa nyumba mafuroti.
1990 ni zile ploti za kuachia. Unajua in the 90s kukujia Nairobi ilikuwa, by the way, kwa some people ilikuwa considered a bad decision kwa sababu kule ushago kuko na waru, kuko na food, unaelewa?
Mm. Mhm.
So unakuja Nairobi unakuja kudu nini?
Yeah, unakuja mjini kufanya nini?
Mjini hakuna chakula. In fact walikuwa wanasema heri shosho yangu alikuwa advised unapeleka huko mnaenda kufanya nini?
Mm.
Hakuna, there is nothing.
Mm.
So shosho yangu akanileta huku, akakuja huku. Kuja huku hakuna for us kufeed us, shosho aliuza market zote, ameuza Kawangware, akauza ya Kiserian, akauza Marikiti. Sasa shosho ndo alikuwa really out there. Yeah, so tuka grow up place inaitwa Ng'ando hapa Racecourse.
Okay. Mhm.
On your way to hapo hapo.
Sasa hiyo mama yuko wapi wakati mliporudi Nairobi?
Sasa mama na shosho wanafanya kazi pamoja.
Okay.
Sasa walikuwa wanaenda ile kazi walifanya for a long time, walikuwa wanaenda shosho kwanza, mara ya kwanza wakati tulifika huko aliuza sukuma, akauza nini.
Mm.
Sasa shida ilikuwa kwa wale wazazi wanajua mtu akifika 3 years ndio anaweza anza kukula. So by the time nilikuwa nazaliwa, the last born wa shosho alikuwa amefika 4 years.
Mm.
So mimi nikaa nilimrudisha nyuma.
Okay.
Sasa ana kutafuta waru, maziwa ya mtoto. So akaanza kutafuta kazi sana.
Mm.
So akauza ile kitu alikuwa anauza sana as I grew up, ndo alikuwa anauza mandizi Kawangware.
Mhm.
Sasa yeye na mama yangu.
Okay.
So wakinilea wanauza mandizi, wananunua Kirinyaga, wanakuja wanaiweka inaiva and then wanauza.
Okay. Mm.
So pia mimi nilelewa Kawangware sana. Huko ndo pia nilizaliwa.
Mhm.
Nilizaliwa Kawangware ndio tukaenda Mai Mahiu.
Okay.
Sasa hiyo, so nimegrow Dagoretti constituency kwa sana.
So kwa hivyo ni kijana wa Nairobi tu kwa ufupi.
Mimi kijana wa Nairobi tu juu wakati I think Mungu aliona hapana, hawa watu, huyu kijana ni mjanja sana, asikae Mai Mahiu. So
Unasema nini kuhusu watu wanaishi Mai Mahiu wewe?
hapana, watu wa Mai Mahiu ni watu wangu. But yani immediately mimi nilizaliwa 1992 ndo tulihama Mai Mahiu tukakuja Nairobi.
Mm.
Lakini ilikuwa challenge sana kwa sababu kukuja na watu wa shamba tena wanakuja wanakuwa janja, wanaanza kusumbua nini. Juu alikuwa na five boys, uncle zangu ni watano. Hata nilikuwa the last one.
Okay.
So hata mimi kama discipline, mimi sikuwa mtoto nasumbua kwa sababu nimelearn vitu mingi. Nilikuwa na kuwa intimidated na vile naona uncle zangu wakikimbizwa na babu yangu na shosho yangu juu walikuwa watundu kweli.
Mm.
Uncle zangu nawapenda but walikuwa watundu. Unajua wale watu wa kunywa chai alafu wanazunguka nyuma ya nyumba, wanaruka fence, wanapotea. Alafu mimi natumwa nikawatafute kwa sababu unajua ukiishi nyumba ya watu nane kazi ni mingi kweli. Maji inahitajika mingi, kuna kazi mingi. Tumekuja kutoka Mai Mahiu, tumekuja na hizo tabia zetu za huko, tumekuja na ng'ombe, tumekuja na mbuzi. Tuko hapa Nairobi, tuko tunalisha mbuzi.
Yaani kwa hivyo kwa ufupi unasema ulikuzwa kwa familia ukulima.
Ilikuwa ni kama ukulima, basi sasa kuja Nairobi tulikuwa tunafanya ukulima ile tu ya kupenda, si sana.
Mhm. Okay.
Naelewa kwa sasa Nairobi hakuna tuko tunapanda vitu hapa na pale na vitu kama hizo. Bado shosho yangu na hakuna.
Saizi uko na passion ya kufanya ukulima, as a side hustle ama nothing?
Zero zero, hamna. Yeah, mimi sina hiyo, sina. Shosho yangu ndo anapenda. So wakati wote ilikuwa challenging because wakati tulikuja Nairobi tukakaa a few years, tuseme kama few years hadi I think late 90s.
Okay.
Babu yangu pia alikuwa anafanya kazi, babu yangu akapatikana kwa accident.
Mm.
So kupatikana kwa accident ya barabara, ikakuwa ni kama sasa tena hospitali nini hizo vitu zote. So pia ilikuwa challenge.
Mm.
Yeah. So na hiyo ilimuaffect sana mpaka wakati alipoaga dunia.
Okay.
So mimi nimelelewa tu kwa shosho nini, of course later pia babangu akaingia na nini na nini, lakini wako sawa.
Mm. Wow. Tutakaporudi atakuwa anatuelezea, maanake hapo ndo nilikuwa naenda. You are a clever one. Okay, atakuwa anatuelezea babake alirudi baada ya muda gani na uhusiano wake na babake uko vipi. Okay, na kutokuwa na baba ilimwathiri vipi kama msanii. Safi, niko naye ndani ya studio Moji Short Baba. Nambari yangu ya SMS ni 22494 @MassaweJapan, ikiwa ndio Twitter handle yangu. Moji Short, I mean, Twitter handle yako ni @MojiShortBaba.
@MojiShortBaba. Yeah. Kama mitumba mitumba ah.
Oh yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Yeah, yeah.
I tell you.
Yeah.
Moji Short Baba. I tell you, anaimba na mifano ya vitu ambavyo tunatumia kila siku.
Yes.
Okay?
Yeah.
Amenipa chance ya pili kama mitumba.
Yes.
Unajua mitumba, kila mtu tunavaa mitumba bwana ise.
Kila mtu anavaa mtumba, hakuna mtu hajavaa.
Okay? So wenyewe mtumba inakupatia.
Mitumba janja vile kama mitumba. Inakuwa imevaliwa ile tunajua.
Hiyo ni deadly though. Nani kutungia songs zako by the way? Maanake najua kuna wasanii wengine ambao wanaandikiwa muziki.
Yeah.
For your case?
Mimi mwenyewe natunga mwenyewe.
Okay.
Kwa neema ya Bwana.
Kwa hivyo unasema wewe ni mbunifu sana. Maneno unayo, lugha unayo.
Lakini mimi nashukuru Mungu kweli.
Okay.
Kwa nashukuru Mungu na influences zangu, tuseme kuzaliwa mtaani, hii ndio inafanya at least hiyo ubunifu, kwa sababu hizo ni vitu za kawaida zenye mimi nimezoea.
Okay. Okay.
Hizo nakwambia kama mtoto wangu auza mtumba nini. So hizo ni vitu, ni mawazo ipo tu, vitu nimepitia, vitu naona kila siku.
Okay. Yaani uendi mbali.
Siendi mbali kwa sababu pia nataka, lakini unajua safari ya muziki imekuwa long Masawe, na kuna siku tuliimba vitu zile ambazo hazirelate na watu. Unajua ukiwa msanii mara ya kwanza unaingia, I'm sure umepata na upcoming wengi ama sio upcoming wasanii wanaanza wako like, unajua mimi mazee ni style yangu na mimi naipenda mazee. Mimi hivyo ndio mimi napenda na hata usipokubali mimi naipenda.
Nyinyi mlikuwa mmekoma na style gani by the way mkiingia kwa muziki?
Hip hop bana mazee, like haikuwa hip hop kwa gospel kidogo, haikuwa ina sisemi haiwezi, but for us haikuwork.
Eh? Haiwezi.
Kuna mtu mwingine huko nje.
Okay. Khaligraph Jones is doing really good.
Yeah, but mimi nasema kwa gospel sana sana kwa sababu I don't know, but pia naweza sema mimi naweza sema sijui, but for me haikuwork na haikunifikisha mahali nilikuwa nataka, kwa sababu mimi nilikuwa nataka by the time nafanya mziki for a certain period of time nilikuwa naweza live off mziki juu naipenda sana, nisifanye kitu ingine, ama nikifanya kitu ingine nisifanye kwa sababu mziki haiko.
Yeah. Now that you have said that, are you living off music?
Yeah, I'm living off music.
Hakuna kazi nyingine unafanya kando, muziki tu?
Unajua sasa by virtue of being tuseme a songwriter, kuna vitu zimestem out. A songwriter and a personality, niko na personality fulani. So kama unakumbuka, kuna time I was part of a TV show, ukakaa mkakuinterview, nikakuhoji mimi na leo tuko hapa unanihoji.
Nakumbuka ulinihoji K24. I know, right?
Na pia like MCing events, like nimekuwa host wa Groove Awards like for 2 years.
Oh wow.
Groove was the main gala. Nimekuwa nafanya, naandika jingles here and there for companies. So nafanya ndio vitu zingine kando kando, lakini but related ama zina stem off kwa mziki.
But related. Okay. Okay.
So for me nilikuwa nataka mziki. So kidogo ile mziki tuko tulimba kutoka 2000 tumaliza shule 2009 10 hadi wakati tulipata ile break nzuri ilikuwa 2015.
Yeah. Yaani 2009 ndio umemaliza shule. Mimi nishapata mtoto wangu wa pili. And I'm 27.
Ulikuwa unasema tu wakati.
Ah, please, wacha kuhesabu miaka.
Mimi sasa niko 28 na bado sijapata wa kwanza, sijui nazembea.
You mean you're older than me by one year?
Na
Hapo awali unasema kwamba mamako aliweza kupata akiwa na umri mdogo wa miaka 16. Ni wazi alikuwa shuleni tayari.
Yeah, uh-huh.
Okay, ina maana kwamba aliwacha shule baada ya kujifungua ama aliendelea na shule?
Hakuendelea na shule. Hakuendelea na shule.
Ndio ilikuwa ni mwisho wake.
Ilikuwa mwisho wake.
Okay. So kwake yeye kuhakikisha ulisoma ilikuwa ni kitu amekipatia kipaumbele ama aliona okay.
Ah, ilikuwa kipaumbele like mimi anilea kwa upendo kabisa kabisa, yani kabisa.
Okay. Ulipelekwa shuleni, umesomea nini?
Lakini shule nilienda vizuri. Mi nilifanya TV video production.
College?
Nilifanya TV video production hapa East Africa School of Media Studies.
Okay.
Hiyo 2011 hadi 13.
Okay.
So hapa in fact aliaga 2014 after nimemaliza shule.
Pole sana. How was that for you by the kumpoteza mama?
Ilikuwa ngumu kidogo, ilikuwa ngumu kwa sababu no, tuko watatu.
Are you the only child? Okay.
Lakini hao wengine ni wachanga, wako kama tumeachana na 15 years na 17 years.
Okay.
So mi ndio first born.
We ndio wa first born lakini? Okay.
So ilikuwa ngumu kwa sababu unajua kwa watu wengi wa mtaani like unakuwa unatafuta pesa ama unapambana kimaisha ndio upate kitu uweze kupenya alafu usaidie mamako. So yeye kuaga dunia kabla nimfanyie kitu ama nione kama nimemshughulikia, ilikuwa kitu very painful, eh.
Yeah.
So for me ilikuwa very hard. But hapo ndo mi nashukuru ati nashukuru Mungu kwa sababu kweli kama sio Mungu, vitu zingine huwezi, you can't understand them, huwezi try kunini, na ukitry kiakili utaingia kwa mambo ingine mbaya kwa sababu huwezi. But mi nilikimbia kwa Mungu, Mungu nikamwambia, huu mzigo wewe ndo unaujua na Ukinitua mimi nitafurahia. Na I think juu sasa pia nilikuwa na brother zangu na sister zangu wenye wako pale wanitegemea.
Okay.
Sasa mimi mwenyewe nikiacha hiyo story inivunje kabisa, ini cripple. Unaona sasa wataelekea wapi? Unaona? So for me nikaomba Mungu na alinisaidia.
Kwa hivyo bado mnaishi na nyanya ama umechukua ndugu zako na kuishi na wao sasa hivi?
Hao nakaa nao sasa. Hao wanakaa na nyanya.
Okay.
Juu sasa pia mimi unajua shughuli na nini na nini kila siku.
Umesema bado ni kijana mdogo, majukumu.
Ah ah. Si majukumu, wewe unajua like unajua unaelewa kazi ya usanii.
Ehe.
So ukisema nikisema ati nakaa nao kwa nyumba, naweza kosa kuwapea ile attention inahitajika kabisa kwa sasa.
Hapa kule. Mm.
Lakini wanakaa na nyanya. Na pia hata nyanya sidhani hata anaweza kubali nikae nao. Hata sidhani kama hata hiyo ni option. Anaweza nikubali mimi nikae nao peke yangu.
Yeah.
Na pia sijaoa nini, unaona sasa
Speaking of kuoa, what is happening?
nitaoa soon.
Oh, really? Mwaka gani huu mwaka ama mwaka ujao?
Ah, atajua. Atajua.
Anaitwa nani? Ni mtu ambaye tunamjua ama
Nani?
mpenzi wako?
Ah, hajulikani na pia sitaki ajulikane.
Sio msanii?
Ah, ah, si msanii.
Ah, okay.
Lakini pia mimi sipendi, napenda tu watu wakijua. Unajua ni vizuri mtu kujua msimamo yako. Ni watu moja ana msimamo.
Mm.
Ni vizuri kujua niko na mpenzi ndio, lakini nataka
Okay. Haujamweka katika mtandao bado?
na si naogopa.
Kuogopa nini? Kupokonywa ama unaogopa mkiachana?
Hapana, sikupokonywa. Unajua nimeona, nimesoma na wenzangu.
Mm.
Unajua hii maisha inakuwa na changamoto mingi na panda shuka.
Mm.
Sasa siwezi taka changamoto zangu zi affect mpenzi wangu, kwa sababu nimeona watu, mimi nimeenda hivi, tuseme nimekosana na Massawe, mafans wa Massawe hawataki kunikujia mimi, wanaenda mpaka bibi yangu.
Okay.
Nimeona hiyo kitu kiko very,
Kwa ufupi unasema hujamuweka hadharani kwa sababu unataka kumlinda.
nataka kumlinda.
Okay.
Nataka kumlinda na pia kulinda uhusiano wangu na yeye kwa sasa. Juu pia naweza sema mimi mwenyewe, mimi kusema kweli mimi sijakuwa kwa uhusiano, sijakuwa kwa mahusiano mengi mingi. So mwenyewe nataka kuielewa kwanza.
So far umekuwa kwa ngapi?
Kiukweli
Mm. Fungua roho.
hii uhusiano niko hapa saa hii ndo the longest.
Okay, how long together?
Ndio inaenda kupita mwaka sasa.
Okay.
Yeah, hii ingine isha the longest nishaikuwa nayo.
Eh, unasema wewe ni wa 1 month, 2 month, wacha.
Hapana, but nishaikuwa kwa only one serious one yenye ilikuwa ilifika almost 3 months ikaisha.
Okay. Okay.
Sijaikuwa kwa ingine hivyo tu.
Okay. So you've had two girlfriends all your life.
Yeah, naweza sema hivyo. Kuna mmoja tu tulisema wakati kwa boyfriend girlfriend, but haikuwa like ilikuwa tulisema hiyo siku alafu kutoka hiyo siku tukaenda njia zetu. Ilikuwa high school.
We ni msanii wa mziki wa Kiinjili na umeokoka, right?
Yeah. Yeah.
Siku hizi lazima uulize.
Ah, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Okay. Unajua kuna mambo mengine unaposema kwamba una mpenzi, sasa huwa tunauliza wakati ambapo tunajua wapenzi wanapokutana siku hizi tena. Kuna mambo mengine mnayafanya. Je, wewe kama msanii wa gospel, mtu ameokoka, ni wakati gani unasema kwamba maanake I mean kuna una hisia za mwanadamu.
Kweli eh.
Ni wakati gani ambapo unasema kwamba this is where I'm going to draw the line? Where do you guys meet? When you meet, what do you guys do?
I think kitu ya kwanza si hupatana kanisani kwanza, tunaenda kanisani sana pamoja na vitu kama hizo. Ni kuavoid tu kwa compromising situation. Kwa watu tofauti, compromising situation ni vitu tofauti.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, so ni kujaribu tu as much as possible wewe unajijua kama mtu, kuangalia ku make sure una avoid certain things.
Kumaanisha unaamini kwamba love waits.
Mimi naamini, naamini, naamini.
Have you waited?
Nangoja tu.
Okay.
Yesu ni Bwana.
Wow. I tell you. Umesikia love, true love waits. Moji Short, Moji Short kwa ufupi umesema ni vipi?
Yeah. Massawe, ulikuwa unangoja swali kama hiyo? Wewe uko na mambo.
Hajawahi niangusha. Inachezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Good afternoon. Ikiwa imesalia dakika 15 timu saa 8 mchana, nafurahi kwamba uko mzima pale ulipo. Okay. Wanasema shikamoo marahaba. Johnny Poji, Johnny Poji. Okay. Pongezi sana, wewe ndio mshindi wangu, nambari yako inaisha na 07, nitakuwa nakuwasiliana nawe. Swali la mwisho, ikiwa imesalia dakika kidogo tumalize kipindi. Mbio ya mgambo ikilia kuna jaza pengo. Nambari yangu ya SMS ikiwa ni 21497 kwa nafasi ya kujishindia 10,000 bob. Tunafunga kazi eh? Mbio ya mgambo ikilia kuna nini? Jaza pengo, kamilisha methali kwa 21497 kwa nafasi ya kujishindia shilingi 10,000. Kumbuka jinsi unavyotuma SMS ndivyo unavyoongeza nafasi ya kujishindia pesa ambazo tunapeana hewani. Right now niko naye Moji Short Baba, tukimalizia mahojiano nitakupatia nafasi pia kuweza kuuliza maswali. Hapo awali ulikuwa na Tuelezea kwamba baada ya mama kukupata akiwa na umri wa miaka 16, baba aliondoka ama ilikuwaje?
Ah, wacha tuseme hivi Masawe.
Ilikuwaje?
Hapo kuna details siwezi taka kushare kwa muda huu.
Okay.
Kuna vitu siwezi taka kudetails. Nasema tu baba yupo na alifanya harusi baadaye na mama na tukakuwa na tuko, kuna details tu hapo fulani, zitakuwa na time but
Okay, really? Lakini walitengana kwa muda baada ya wewe kuzaliwa?
wacha tuseme tu kuna details zenye in the future zitakuwa kusemekana vizuri, zitaweza kuwa clear kwa sababu kuna details mob sana zenye zina bado haziwezi toka kwa muda huu.
Okay. Okay. Okay.
Lakini babangu yupo mwenye mnamtambua kama mzazi anaitwa Mukige.
Okay. So mzee Mukige alirudi kwa maisha yako baada ya muda gani?
Yeah. Tuseme walifanya harusi kwa man, nilikuwa maybe 10 years, yeah.
At 10, eh? Uhusiano wako na babako upo vipi?
Upo vizuri, upo vizuri, naweza sema upo vizuri, si mbaya, si the perfect relationship.
Okay. Okay. Ilikuwaje safari ya kwanza kumuona? Maanake at a 10 year old I think akona memory smart, anakumbuka. How was it the first time you saw your father?
Kitu naweza sema, I wish kuna details ningeweza kuexplain saa hii, zinge explain hizo story hivyo, but naweza sema vitu mingi zenye mimi najua, vitu mingi like hard work na nini na nini, amenifunza vitu mingi buda babangu.
Okay.
Ni mtu mwenye kupenda hard work, ni mtu mwenye kupenda kujituma na vitu kama hizo.
Okay.
So amenifunza vitu mingi sana na I think like hata kuvaa nini alikuwa anapenda mtu kung'ara.
Wow.
Kuna tu vitu mingi amenifunza zenye naweza sema kuna lessons na appreciate.
You're such a forgiving son.
Ati
Wow.
kuna wacha nikwambie kuna vitu mingi zufanyika sana kwa maisha na hizi vitu mingi tunasemanga zinakutengeneza badala uache zikuvunje.
Okay. Okay.
Na ni Mungu mwenyewe anasaidia.
No.
So babangu hapo namheshimu na naendelea vizuri.
Wow. Wow. Okay. Na ndio babake ndugu zako hao wawili.
Yes.
Okay. Okay. Moji Short Baba.
Wanaitwa wazuri sana vijana nawapenda, wanani entertain.
Okay, unataka kuwatumia salamu?
Ah, salimia tu walipo.
Ni inatokota. Ah, ishatokota. Ndio imepakuliwa jamani, moto moto, ikule polepole sije kuchoma eh. Inakwenda kwa jina la Sita Danganya. Moji Short Baba akimshirikisha Daddy Owen. Inachezea Radio Jambo Bustani la Massawe Japani. I promise to play it on Monday again. Kazi nzuri, kazi nzuri by the way.
Nashukuru sana, nashukuru, nashukuru.
Yaani usijigambe, si wewe. Ni
Sio wewe hata kidogo. Juu kuna wengine wana uwezo lakini Mungu
yeah. Kuna mtu amesoma lakini hajafanikiwa na kazi.
hata usanii
Wewe hujasoma sana, Mungu amekubariki, una majumba, una pesa, una magari, si wewe kabisa.
Hawatakuwa hai unajua.
You know? Yeah.
Yeah, man.
Wow. I tell you. But then me like, umeona vile yani hata nimeshindwa kuendelea na kuongea.
Nimekushika eh?
Yani nimekwama.
Nashukuru.
Very nice song, ina ujumbe mzuri eh?
Nashukuru. Yeah.
Okay. Niko naye Moji Short Baba ndani ya show ikiwa imesalia dakika 2 timu saa 8 mchana ndio kumalizia kipindi. Moji Short, ushajipata kwa mitandao umechafuliwa jina ama umekuwa trolled?
Ah, sio heavy. Ule tu kidogo kidogo pale na pale. Of course kama msanii lazima ukuwe na those moments zenye kuna story moja mbili.
Ni story gani ishawahi kusema kwa mtandao kwa kweli ikakuweka chini?
Ah, ndasema nini? Ndasema I think me the hardest time yenye nishaikuwa na stories mingi kwa internet zenye zilikuwa zinaniweka chini ni wakati Kelele Takatifu iliisha na mimi nikakuwa wa kwanza kutoa wimbo.
Okay. Okay.
Watu walinivamia. Sasa tuseme hivyo.
Really?
Kwa sababu wali assume almost immediately ni mimi nimevunja kikundi, niko na kierere.
Why so? Okay.
Kwa sababu hata tukiwa kwa kikundi nilikuwa very, nasemaje, nilikuwa na stand out zaidi juu ya kukua my nature, unajua personality.
Kimo chako ama personality?
Personality tu, unajua kuna watu
You're the shortest but the loudest.
unajua si inaitangwaje, si hata intentional tu, ile tu kila Masawe kuna vile wewe uko.
Kuna mtu stand out tu kwa group.
Kuna vile tu wewe uko na sasa ukipata kama Didi ni msilent kidogo na mimi tukiomba tuongee mimi nitaongea, nitachekesha, nitafanya nini, so nilikuwa na so noticeable.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So by virtue of me kwa hivyo mara ya kwanza kutoa wimbo inakuwa sasa ni wewe na kierere yako, ndugu yako ako wapi, wimbo huu ni mzuri lakini ungekuwa na Didi ungekuwa mzuri zaidi.
Yeah, yeah.
Yani ilikuwa tu mambo mingi.
Yeah, yeah.
So I guess hiyo wakati ndo nilifeel ni kama Manze ni vipi bana? Ni nini mbona unajua nasa amjui details, amjui nini, lakini nikakuwa tu ni sawa, ndajua nikasema mwishowe tu atanikubali kwa sababu
Wewe unajibu ama unacheza chini ya maji?
nacheza chini. Unajua sasa saa zingine pia watu wana ubaya. Inakuwa tu kama waelewi situation, wana choose how to react to it. Unajua? Kama mtu haelewi situation ana choose how to react to it. Unajua? So uko like okay, kujua uelewi, acha nikuache tu, maybe utaelewa ama maybe hutawaielewa.
Wacha nikuachie.
Juu pia kama kuna mtu hataki kuelewa hata masaa, so utamfanya elewe aje? Uta stress na hata hana shida. Na pengine after mso ameandika hiyo comment, the next 10 minutes hata hatakumbuka aliandika. Unaelewa? So mbona mimi nisumbue? So hata ikinisumbua sitaacha nisumbue sana.
Wewe usoma?
Musoma, mimi nitasoma.
Okay.
Mimi sidhani itani, but pia sometimes ni vizuri kusoma ndio mimi hupenda kujua hizo vitu sometimes ni fuel inakuwa sometimes naitumia kama motivation ya kuendelea.
Okay. Roju. Okay. Okay. Maneno yako ya mwisho kwa kijana ambaye anakuona wewe kama kielelezo chake, unaweza kumwambia nini?
Mimi ningependa tu kuambia mtu kwa sababu ili
Kwanza before you say that, Edgar Ngula anasema ni shabiki wako mkubwa.
Shukuru Edgar mazee, barikiwe sana.
Yeah.
Mi nasema ndapea verse kutoka kitabu cha Warumi 10:11, nasema wanaomwamini Mungu hataaibika milele. So for me nasema kama vijana, najua sasa kuna vitu mingi sana. Hata kuamini Mungu inafanywa ikae kama si kitu cool kwa sababu kuna so many stories zinatoka. But mi ningesema usikubali mtu akuambie, usikubali mtu akuongoze vile utaishi maisha yako. Wewe muamini Mungu tu na utajua, kwa sababu sisi pia ni vijana tu kama wewe na tunaamini Mungu na ukiamini Mungu, Mungu hatakuaibisha milele.
Okay. Wow.
Yeah.
Sawa. Next time nakuona ni lini? Kichomoa kingine kakali, eh?
Pengine ni harusi nitakuita.
Hey, harusi tunayo, tunayo.
Jokes lakini utasikia vlog hapa, Moji Short Baba declares wedding on Jambo Radio.
I know. I know.
Ah, bana.
Anyway, Moji, asante sana kwa kuja.
Nashukuru.
Thank you for your time and all the best.
Yeah.
You're talented.
Na appreciate sana.
Okay.